Kwa jina naitwa Emmanuel Ndebeka, mwendesha mashtaka wa TAKUKURU mkoa wa Songwe. Leo tulikuwa na kesi ya uhujumu uchumi namba 1 ya mwaka 2021 ambapo mtuhumiwa alikuwa ni ndugu Semeni Gwewa Mswima. Huyu ni mganga mfawidhi wa zahanati ya Mlowo ambaye alikuwa anashtakiwa kwa makosa tofauti tofauti 60 ya kugushi na wizi akiwa mtumishi wa umma, ambapo baada ya kuwa amesomewa mashtaka yote alikiri kutenda makosa husika, na katika makosa ya kugushi ambapo ilikuwa ni 40, adhabu ambayo alikuwa amepewa na hakimu wa mahakama ya wilaya Mheshimiwa Vitus Changwe kwa kila kosa la kugushi alipewa option ya kulipa faini ya shilingi 800,000 au kwenda jela miaka 3. Na makosa ya wizi kwa mtumishi wa umma yalikuwa ni 20, ambapo amepewa option ya kulipa faini ya shilingi 1,000,000 kwa kila kosa au kwenda jela miaka 3 kwa kila kosa. Na hadi muda huu naongea, mshtakiwa ameshindwa kulipa faini ambayo amepewa na amekwenda magereza. Lakini mbali ya hiyo faini aliyopewa, lakini pia mahakama imemtaka arejeshe fedha ambazo aliiba akiwa mtumishi wa umma, fedha zipatazo shilingi za Kitanzania 30,850,000. Kifungu cha 342 na kifungu cha 337 cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 kama ilivyofanyiwa marejeo mwaka 2019, mtuhumiwa akiwa ni mtumishi wa umma aliweza kugushi saini za watia saini katika cheki na hundi mbalimbali za kutolea fedha, yani hundi pamoja na hati ya malipo, payment voucher mbalimbali, signature za watumishi wenzake ambao signatories wa hiyo account ya benki ya NMB ambayo inamilikiwa na zahanati husika ya Mlowo Dispensary, na aliweza kutoa fedha kwa matumizi yake binafsi. Na timu ya uchunguzi kutoka TAKUKURU iliweza kuchukua sampuli ya saini za kutoka kwa wale watu ambao signature zao zilikuwa zinafanana na ile, na baada ya kupeleka katika timu ya wataalamu wa maandishi Mbeya, walibaini kwamba zile signature hazifanani na wale wahusika, hivyo ikawa ni nyaraka zenye maelezo ya uongo. Lakini tunasema kwamba aliiba fedha husika akiwa ni mtumishi wa umma kinyume na kifungu cha 270 cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 kama ilivyorejewa mwaka 2019, ni kwamba hizo fedha baada ya kuzichukua kuziwasilisha kokote zilitumika katika matumizi yake binafsi. Hakuna DMO wala kiongozi yoyote yule wa halmashauri ambaye anajua matumizi husika ya fedha ambazo zilikuwa zimetolewa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Je, unasumbuliwa na changamoto za upumuaji kama homa ya mapafu au nimonia, kikohozi na mafua makali, maambukizi ya virusi kwenye mfumo wa hewa au damu kuganda? Basi habari njema ni kwamba Bei Caro Clinic wanakuletea dawa asili na kinga ya Bei Caro yenye mchanganyiko wa mimea asilia iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza la Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052 inayosaidia kukinga na kutibu homa ya mapafu, kuyeyusha na kuzuia damu kuganda, kikohozi na mafua makali. Bei Caro inapatikana kwenye maduka ya dawa Tanzania nzima na Dar es Salaam fika The Pharmacy na Kiete Pharmacy, JD Pharmacy, Premium Care na Oysterbay Pharmacy, au tupigie kupitia 0742 777 775 au 0710 777 339.